Mchungaji Kiongozi wa Kanisa la Redemption Evangelist Church mji wa makimbilio Mlowa Barabarani wilayani Chamwino mkoani Dodoma, Benjamin Gadau amesema kuwa watu wengi ambao wameokoka siku nyingi tayari walishafungwa. Mchungaji Benjamin amesema hayo Jumapili ya leo Julai 14, 2024 wakati wa mahubiri kanisani hapo. Hii ni Jamswahili, habari na matukio.
Watu wengi ambao walishaokoka siku nyingi ni kwamba walishafungwa. Haleluya. Walishafungwa. Matatizo mengi ambayo yako ndani ya walokole ni kwa sababu watu walishafungwa maamuzi ya kukaa mbele za Mungu. Wamekuwa ni watu wa kujihesabia haki ya kwamba mimi niliokoka siku nyingi, mimi nilikuwa mzee wa kanisa, mimi nilikuwa shemasi, mimi nilikuwa mtu fulani, lakini wamekuwa na historia, hawana tena ile neema na ile hofu ya kuendelea kunyenyekea, kusugua magoti mbele za Mungu, kumsikiliza Mungu anasema nini. Na hii ndio imekuwa shida, kanisa linaonekana linakosa nguvu kwa sababu shetani ametafuta mahali pa kuwafungia watu kazi. Haleluya. Watu wamefungiwa majukumu. Kuna wakati ambao unatakiwa kuwa hemani, adui anakuletea mgeni, adui anakuletea kazi, adui anakupa kazi, adui anakufanya utoke kwa lengo moja, usije ukafumbuliwa macho yako, ili usiendelee kuishi katika maisha ya mateso. Na ndio maana watu wengi wameshazoelea, wameshajenga mazoea, na Mungu ameshakaa pembeni, amekuacha. Haleluya, amekuacha. Inafika mahali watu wanakwenda kuomba kwa mazoea, watu wanaingia kwenye ibada kwa mazoea, watu wanatoa kwa mazoea, kwa sababu ndani shetani amefanya vita kwa ndani, amekufunga kule ndani, kwa sababu anajua ya kwamba ukisimama vizuri hautateseka. Sasa ili uteseke, ngoja akupe majukumu, ngoja akuletee sababu. Wote hapa mmejaa sababu nyingi sana, kila mmoja na sababu yake hapa. Lakini nikikuuliza hivi, mara ya mwisho kuingia hapa ni lini? Yamkini unaingiaga saa 5 Jumapili. Ukiingia saa 5, saa 7, saa 8 umeshatoka moja kwa moja mpaka Jumapili tena unaingia saa 5. Saa 3 maombi yanaanza, hakuna kuomba mtu, kwa sababu shetani anajua akishakufungia kwenye muda ya kwamba ameshafunga maisha yako, ameshafunga baraka zako, ameshafunga milango yako, ameshafunga uzima wako. Itafika mahali Wakristo wote mtageuka, mtaanza kuwasema wachungaji wenu ili kuondoa baraka. Kanisa lolote ukishaona watu wameshaanza kumzungumza mchungaji, maana yake tayari wameshazuia baraka, wameshazuia baraka. Hakuna baraka tena. Mbingu hapa nilipo, kama ni mbingu, maana yake zinaangalia. Mungu anaangalia wale watu alionipa na waongoza. Je, mioyo yao imeelekea? Kama haijaelekea, kama ipo kinyume na mimi, maanake hata kama ningesema pokea baraka, hakuna baraka inayokupata kwa sababu mdomo wako ni mchafu. Na mdomo unapokuwa mchafu, maanake unaongea vitu ambavyo vinainajisi baraka yako. Hakuna aliyefanya vita na madhabahu na akabaki salama. Haleluya. Hakuna aliyefanya vita kwa siri na akabaki salama. Kuna mtu mmoja anaitwa Hanania na mke wake. Hanania na mke wake walikuwa ni watu ambao wamefanya kitu fulani, wakajua Mungu hajatuona, kumbe Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatenda kazi juu ya Petro. Wakaenda kumwambia uongo Shetani ameshawahubiria kwa siri, wakafanya mambo yao kwa siri, wakajua kama Mungu hatuoni, kumbe Mungu anaonekana. Hapo hapo unapofanya mambo yako ya siri, Mungu yupo. Haleluya! Hapo hapo ulipojificha ukasema mchungaji hanioni, mzee hanioni, mwinjilisti hanioni, mzazi hanioni, pale pale Roho Mtakatifu yupo na anashuhudia mambo yako yote, na anashuhudia siri zako zote, na zinachukuliwa zinarekodiwa ya kwamba huyu hapa yupo kanisani lakini amekufa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mateso bila kifungo. Ili mateso yatokee, lazima hapa mtu ameshafunga ili uteseke. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rudi kwenye kanisa lako zuri sana la siku nyingi sana, lakini linda moyo wako, linda moyo wako, linda moyo wako, chunga moyo wako, maana moyo wako ndio ambao utaruhusu baraka, utaruhusu chemichemi ya uzima, utaruhusu neema, utaruhusu miujiza, utaruhusu watu walioandaliwa kwa ajili yako wakaja wakakuletea, ukasikia furaha kwenye maisha yako. Lakini usiporuhusu watu, maana yake utamruhusu shetani ataukalia moyo wako, na shetani akishaukalia moyo wako, maana yake maisha yako yote yamekaliwa na shetani. Shetani akishakalia maisha yako, amepoteza ramani ya maisha yako. Utajikuta unatafuta baraka usipate. Utatoka hapo unaondoka, utakwenda Dar es Salaam kwa Mposa, utakwenda kwa Kuhani Musa, utakwenda kwa Gwajima, utaenda South Africa, utakwenda wapi? Baraka yako kumbe iko hapa.